Mimi nachukua kijiti kwenye eneo la kusema Wasafi Festival mwaka huu, nia na dhamira yetu ni kukuza sanaa, kuweka heshima kwa wasanii wale waliokuwa wakiona kwamba hatuna nafasi. Hii ni ya kwetu sote, na sio tu nafasi, pia kuna mchele mwaka huu. Tupo kwa ajili ya kwenda kuwalilia makampuni ili waweze kulipa vizuri wasanii nao waneemeke. Tukimaliza tamasha likiisha, tuna nchi zilizoendelea, season ikiisha watu wanaenda kupumzika nje, sio? Tumepanga itakapoisha Wasafi Festival tunataka tuone wasanii wanakwenda nje ya nchi kupumzika kwa sababu mchele mwingi, au wanakuwa wameandaa bajeti kubwa ya kufanya project zao kubwa, kwa sababu hivi sasa biashara ya muziki imekuwa inahitaji pesa. Kwa hiyo ukimchukua msanii pia mpe pesa. Dhamira yetu ni hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu atusimamie na makampuni yaweze kuelewa nia na madhumuni yetu, tuko vizuri. Tukitoka hapo kwenda kwenye nazungumzia kidogo kwenye reality shows ambayo inakuja Ijumaa hii. Unaweza ukahisi kwamba hawa bwana wanataka tuwaone wao tu. Yaani hata mjomba wangu ambaye yuko Morogoro kijijini Mkuyuni, kama mimi nitaenda kumtembelea naye atakuwepo kwenye reality show. Sasa jiulize, mjomba ana magaga nini kwenye Wasafi TV? Kama Lei pale Uyole nao wataonekana, sio? Nia ni kutengeneza mazingira ya watu waone tuna safa vipi. Mtu akituangalia anaona hawa mabisho wanalala saa 12 jioni. Na hata kuna baadhi ya watu wanasema msanii wangu anapungua au mimi nanenepa na vimba. Nikiwa napungua ujue sina stress, nikinenepa hivi nina stress. Kama hamjui, media si kitu kidogo. Wakati tunaanza tulikuwa tunajua safari ndogo, miezi 6 non-stop msanii wangu analala only masaa 2 tu, kwa sababu ya kuandaa hiki ambacho leo hii kinafika machoni mwenu na mnakiona na mnaridhia. Mwanzo tulikuwa wiki 2 za mwanzo tukawa tunakasirika, kwa nini unafanya hii kazi ngumu, lakini baadaye tukawa tunaona bosi, niacheni nione nitatafikia wapi. Ilipofika mwezi sasa tunamuona ana lose weight alafu bado kazi zinaendelea. Haikuwa rahisi kuamini kama huyu ana nia gani huyu. Of course ukiwa una msanii ambaye anaiogopa kesho, anaogopa kufulia, management inakuwa inafanya kazi na relax, sio? Okay, sisi tuna, of course tuko watatu, niko mimi, Fela, Salam, lakini msanii wetu kuna baadhi ya vitu anatupunguzia stress kwa sababu anaogopa kesho. Imekuwa nzuri kwa sababu inaambukiza mpaka wasanii wenzie ambao ni madogo zake. Unamuona Harmonize anapopambana, unamuona Maromboso, Rayvanny, Dalili. Hata unaweza kaona leo Rich Mavoko hayupo, ni kwa sababu yuko location na anashuti nyimbo ambaye wiki yake ni hii ya kutoa nyimbo mpya. Yeah. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini ningependa leo Mkubwa Fella, Salam, tunazungumzia muziki, maisha, burudani na si mapenzi.